Vijana wengi sana wameingia katika jambo ambalo kuwa ni baya sana, ambalo kuwa linaathiri kijamii na hata katika hali nyingine ya kiafya na hata mazingira mengine ya hapa ulimwenguni, kama vile ulevi. Vijana sasa wamekuwa wengi sana ni walevi tayari, wanavuta bangi, wengine wanavuta unga, wengine wanavuta meron, mirungi, wengine wanavuta tofauti tofauti maulevi. Yale maana yake yanakuwa ni haramu, lakini pia yanaathiri katika miili yetu ama katika afya yetu, ukizingatia kwamba kwa Mwenyezi Mungu ameweka ubongo katika sehemu iliyokuwa ni sahihi na ambapo kuwa hata pata ajali maana yake inakuwa ni ngumu kufikiwa huo ubongo. Lakini wewe leo hii maana yake unapiga bangi ama unavuta unga, unakwenda kuharibu mfumo mzima wa akili yako. Mwenyezi Mungu katenga sehemu mahususi ya ubongo, lakini wewe unakwenda kutia bangi yako ama ulevi wako wote, ili maana yake uanze kuharibu ile mfumo mzima. Na mwanamke amekuwa anajielewa haswa, basi hamtaki mwanamume amekuwa ni mlevi hata iweje, hata yeye mwanamume ni handsome, basi ikiwa ni mlevi, basi hamna ambaye kuwa anamtaka.